Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Samson, ukipenda niite nabii ajaye. Nataka niongee mambo matatu. Jambo la kwanza, nataka niongee kuhusu Tundu Lissu na kesi yake ya uhaini. Jambo la pili, nataka nishauri Chadema nini wafanye ili kupata haueni. Na jambo la mwisho, nataka nishauri ACT Wazalendo. Nianze na ACT Wazalendo. ACT Wazalendo kwa ujumla, juzi niliwaambia hamjashinda kesi, na niliwaambia kama Halima Mdee na wenzake walivyoingia bungeni ndivyo nanyi mmeingia kwenye ugombea. Na unabii uko hivi, Mpina hautashinda urais, na kura utakazozipata hazitafika hata robo, hazitafika hata robo. Na kama mtapata wabunge wengi ni watatu, wabunge watatu na madiwani 9, huo ndio utakuwa mwisho wenu. Na nirudi kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu, hii kesi hautashinda. Tundu Lissu, hii kesi hautashinda. Hata utafute vigezo vyote uonyeshe hata kwa video, hautashinda. Tundu Lissu utahukumiwa, na ukishahukumiwa utakata rufaa. Kitakachokutoa ndani ni ile rufaa utakayokata. Chadema, mna jambo moja la kufanya kwa sasa. Yamkini ni ninyi au watangulizi wenu walimkosea Mungu. Ningewashauri waombee watumishi wa Mungu, muandae ibada ya toba, mnyenyekee Mungu, mtubu kwa Mungu, ikiwezekana hata kama inawezekana nchi nzima, kwa sababu mbinu zote ambazo mmezitumia zote zimekwama. Naandaa maandamano yawe yafanikiwe, mnajazana mahakamani wengi, hakuna kilichobadilika tangu kesi ianze ikiwa live mpaka leo. Hakuna kilichobadilika kwa wingi wenu zaidi ya nyie kuumia. Kwa mimi ningewashauri kwamba sasa mrudieni Mungu. Yuko Mungu awezaye kujibu maswali yote. Kwa hiyo mrudie Mungu, fanya hata ibada moja kumwambia Mungu, sisi kama Chadema akili zetu zimefika mwisho, elimu zetu imefika mwisho, tumeshindwa, dunia imepiga kelele, hakuna kilichobadilika. Sasa Bwana uliyetuliza bahari, unayebadilisha mawimbi, unayekimbiza mawingu, unayefanya kila kitu, uliyeumba mbingu na nchi bila nguzo, ingilia kati tusaidie. Mungu mwema, Mungu wa mbinguni atawasaidia, atawatetea, nanyi mtauona mkono wa Bwana. Kwa hiyo acha kutumia akili zenu sasa, mtegemee Mungu na Mungu atawasaidia. Mungu wangu ibariki Tanzania. Mungu wangu ibariki Afrika. Mungu wangu bariki wa Tanzania. Mungu wangu tubariki wote, tuendee kwa nchi ya amani. Wajacha mikononi mwako katika jina la Yesu ali hai. Amen. Mbarikiwe na Bwana.